Naam, shabash mpenzi mtazamaji, siku ya pili ya mashindano ya gofu ya kina dada inaendelea katika eneo la Vipingo ama uwanja ule wa Vipingo Ridge katika kaunti ya Kilifi imeshuhudia upinzani mkali haswa miongoni mwa wachezaji wa kimataifa, huku wachezaji wa humu nchini wakibanduliwa nje. Hata hivyo hawajafa moyo, ila wanatazamia kwamba siku zijazo ama miaka ijayo watakuwa wamejifunza mengi na watakapojitosa tena katika ulingo huo mashindano haya hadi bila shaka wanatarajia kufanya vyema. Najiunga basi na mwanahabari mwenzangu Linda Rotuno Konyiki ambaye amekita kambi katika kaunti hiyo ya Kilifi. Atujuze siku ya pili, mashindano haya yalianza hapo jana, hii leo yameingia siku ya pili. Tutarajie nini haswa baada ya vipusa wa Kenya kusuasua katika siku ya pili?
Ni siku ya pili ya mashindano ya gofu miongoni mwa kinadada maarufu kama Kenya Ladies Open, na tumeweza kushuhudia upinzani mkali na tunatarajia upinzani uzidi masiku yanapozidi kusonga. Kumbuka mashindano haya yalianza hapo jana na yatafikia kikomo siku ya Jumapili. Tumeweza kuona upinzani kutoka kwa wachezaji tofauti wa kimataifa na kwa sasa mchezaji aliyeongoza katika siku ya kwanza Linnea Strom ameweza kumaliza kwa leo, na sasa tunatarajia kuona kama bado ataibuka kiongozi mashindano haya yatakapo au siku ya leo itakapokamilika. Tumeweza pia kuwaona wachezaji kutoka humu nchini wakiweza kushiriki mchezo huu wa gofu, na pale asubuhi mchezaji Mercy Nyanchama na Naomi Wafula ni miongoni mwa wale walioanza kucheza asubuhi na mapema, na Mercy ameweza kumaliza, na tunataka tusikie kutoka kwake upinzani ulikuwa aje, amefurahia matokeo yake ya leo. Mercy, tunashukuru sana kwa kuungana na sisi leo. Labda tukiangalia siku ya kwanza na siku ya pili, mashindano yamekuwa aje kwako leo?
Leo nimecheza tu kama jana. Jana nilianza vizuri back nine. Leo nimeanza vizuri back nine, jana nilianza vizuri first nine. Sasa leo nimeanza vizuri back nine pale nilianzia na then nikamaliza vibaya. Sasa I guess kumaliza kwangu ndio nacheza vibaya. So nafaa ku work on it. Yeah.
Unaweza sema kwamba umefurahishwa na jinsi ambavyo matokeo yametokea kwa sasa kwako wewe?
Nimefurahi sana kwa sababu mwaka wa 2019 nilicheza vibaya round ya kwanza, hata siku make round ya pili. So round hii at least nimecheza plus 14, hiyo ni 2 days. Last time nilicheza I guess 15 plus 15 ilikuwa tu 1 day. So mimi kucheza plus 14 2 days ni mzuri sana, nimefurahi. So next inamaanisha next time nita make cut. Venye nime learn at least huku nimeona wanacheza vizuri, so pia mi nitaenda ni practice hard and then by the time tunafika next year hii mchezo nitakuwa swing itakuwa sawa. Yes, God willing. Yes.
Bila shaka tunakutakia kila la heri na asante kwa muda wako.
Asante pia.
Kama vile ambavyo mumeweza kusikia kutoka kwake Mercy Nyanchama, ameguzia ile ambayo inaitwa kwa kimombo cut, na ameweza kusema ya kwamba next time anatumahi ya kwamba ataweza kupata au kukua miongoni mwa wale ambao wamemake hiyo cut. Nataka tuzungumzie hiyo cut katika mashindano haya. Kupatia kesho katika raundi ya tatu tunatarajia kupata wachezaji takriban 60 ambao watakuwa wameweza kufuzu kushiriki raundi hiyo ya tatu, huku cut vile ambavyo amesema ikiwa kwa kimombo wanasema 7 over par. Mashindano yamekuwa kali sana, upinzani mgumu, na bila shaka tutaangazia yale ambayo yatatendeka hapo kesho, lakini kwa sasa nataka tusikize kutoka kwake Linnea Strom kutoka Uswidi. Kumbuka aliweza kuongoza katika siku ya kwanza ya mashindano haya na pia katika siku ya pili.
Today, but looking at the scores, it looks like the scores were maybe a bit better today than yesterday. And obviously in the morning it's not as windy. So yeah, hopefully the weather conditions stay the same over the weekend. Well, yesterday I putted good and today I didn't putt as good. So I think overall putting is obviously very important because I do think that I played better today than I did yesterday, but my scoring was 5 shot worse. So I think that was mostly the putting. I'm just trying to stay in the present and just take one shot at a time and do it as good as I can.
Pale nyuma mnaweza ona wachezaji wakiendelea na mchezo wao, na miongoni mwa wale ambao wanashiriki pale ni mchezaji Bavi Shah kutoka humu nchini ambaye ni mchezaji aliye na uzoefu au kama inavyojulikana kimaarufu professional golfer. Bavi Shah pale aliweza kushiriki mashindano pia siku ya kwanza na tunaweza sema ni mchezaji mwenye uzoefu pekee katika timu hii ya taifa la Kenya na bado anaendelea kushiriki mashindano haya. Ugumu pia upo wa aina yake, na sasa nataka tuungane naye Naomi Wafula ambaye ni miongoni mwa wachezaji au wanagofu wanaojulikana, wana ule umaarufu sana nchini. Alikuwa bingwa wa mashindano, bingwa wa zamani wa mashindano. Ameweza kushiriki, tumeweza kuangalia vile ambavyo amecheza. Sasa acha tueleze mwenyewe. Naomi, tunashukuru sana kwa muda wako. Siku ya pili imekuwaje kwako?
Na siku ya pili imekuwa mzuri, imekuwa better kuliko jana. Ya, na tumefurahia, tumelearn maneno mingi kutoka wachezaji hawa. Ya.
Ni nini ambayo imefanya siku ya pili kufurahisha wewe kama mchezaji?
Kwa vile nimeweza kuimprove kutoka jana, na unajua vile tunaangalia hao mapro wakicheza, huwa pia tuna learn kitu, ndio huwa inatusaidia sana juu pia sisi tunataka kuturn pro in the near future. Yes.
Kama mchezaji wa hiyo kiwango cha ama cha nchini, umeweza kufurahishwa na vile ambavyo umeshiriki mashindano haya?
Matokeo haijakuwa yale mzuri sana ambayo nilikuwa nataka kwa vile sijaweza kufikisha siku ya nne, lakini nafurahia bado kwa sababu nimekuwa na hii chance ya kucheza na mapro kutoka nchi za mbalimbali na nimelearn mengi. Yes.
Ni maeneo gani ambayo unaenda kufanyia kazi ili wakati mwingine katika mashindano kama haya uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wanatarajiwa kumake hiyo cut?
Nitapiga mazoezi sana, short game na hata long game, nitapiga mazoezi sana na kurelax tu, na najua nitaweza kumake cut next time. Yeah.
Vile ambavyo umeweza kushiriki mashindano na wachezaji wa mataifa ya nje, ni nini hiyo au lessons gani ambayo umeweza kupata kama mchezaji?
Lessons tumepata mengi, vile kujicompose kwa michezo, kurelax. Kuna zile shot ambayo utapiga mbaya, lakini wanasema yenye ina matter ni the next shot. So nafurahia sana na nitaweka tu mazoezi na najua next time tutaweza kufanya vizuri. Yeah.
Labda tukimalizia, challenges gani hizo ambazo umeweza kupata kwenye competition ambayo unasema imekumotivate kukuwa mchezaji bora zaidi nyakati za usoni?
Anaweza sema tumekuwa Afrika watano na Wakenya, Afrika wa sita na Wakenya wanne. Sasa hiyo pia inatumotivate kwa vile unaona si rahisi Mwafrika aonekane kwa hizi mchezo, lakini nafurahia tumeweza kucheza na nasema tu ikuwe motivation kwa Waafrika wenzetu. Yeah.
Tunashukuru sana na tunakutakia kila laheri katika nyakati za usoni.
Asante. Yeah.
Huyo ni Naomi Wafula, na labda katika mashindano yajayo tutaweza kumwona akipata matokeo bora hata zaidi, lakini yeye kama mchezaji ameweza kufurahia vile ambavyo ameweza kucheza na pia huo ushirikiano pamoja na upinzani kutoka kwa mataifa ya nje.
Ni mashindano ya vipusa, maanake unaona ni warembo tu na wacheza gofu vizuri sana, na wanasema kwamba licha ya kubanduliwa wa Kenya wana imani kwamba watajifunza mengi sana, na mashindano yajayo bila shaka watakuwa katika hali nzuri.